Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Kutokea jijini Dar es Salaam mpaka Mwanza zaidi ya kilomita 1000 tumeamua tumfuate ndugu yetu H Baba, mtoto wa Mwanza. As you know, hakuwahi kuongea kitu chochote kuanzia alipotoka kule ambako tulikuwa tunaona yupo. Leo tutakwenda kujua kwa nini H Baba ameamua kujiondoa Konde Gang na kwa nini ameamua aanze kumsapoti Diamond Platnumz, mtoto wa Mwanza. Mambo vipi?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Kwanza niwashukuru Mbengo TV kwa safari yenu ya kuja Mwanza. Niwape big up kwa sababu ni wachache sana wanaweza kupita hewani, wengi wanapita chini, lakini kwa sababu mmekuja na ndege, mimi mwenyewe kwanza nimeshangaa Mbengo kwa kweli mmetanuka sasa hivi, mmekuwa mko juu. Kitendo cha kuja na ndege nenda rudi, mnakuja kumhoji H Baba ni heshima kubwa sana.
Wewe ni mtu muhimu kwetu.
Mimi nawaheshimu kwa sababu ni wachache sana. Unajua kitu mlichokifanya kwanza ni pongezi na big up kutoka Dar mpaka kuja Mwanza kwa sababu ya kumhoji H Baba ni heshima kubwa sana kwenu na heshima kubwa sana kwa wana Mwanza. Mmeitendea haki sanaa ya Mwanza na mmetoa ile taswira ya watu kwamba kila kitu mpaka kifanyike Dar es Salaam. Kwa hiyo Mbengo mmeliweza, na mimi nawakaribisha wengine wa online TV ambao mnaweza, karibuni Mwanza, tunafanya jambo zuri, mambo yanaendelea. Lakini nimependa walichokifanya Mbengo TV. Kiukweli mimi nitazidi kuwa support kwa sababu mmejitoa na mmeamua, na Mungu awabariki kwa sababu mmekuja teams kama team, tiketi za ndege kwenda na kurudi mpo kama 10. Tatizo kubwa ni hela nyingi sana. Kwa heshima kwenu, big up sana, na wana Mwanza wanasema top up kabisa.
Sawa. H Baba, utofauti wa maisha ya Mwanza na maisha ya Dar yakoje kwa upande wako?
Da watu wana fake sana. Da watu wana fake sana, Mwanza watu wanaishi OG. Yani Wasukuma tunaishi OG, da watu wana fake sana. Wana fake life sana. Yani mtu yaweza kuwa mtu anawaka kila siku lakini mfukoni hata 100 hana. Kwa hiyo kufeki kumekuwa kwingi sana. Kwa hiyo Mwanza watu hawafeki, watu wako OG. Na mimi sipendi kufeki, huwa niko OG. Ndio maana mtu anashindwa kumuelewa H Baba, lakini anatakiwa nielewe sababu mimi sijui kufeki. No fake fake mzee baba.
Sawa. Dar watu wanafeki sana. Ndio sababu ya wewe kukufanya ukae Mwanza kwa muda mrefu.
Hapana, mimi Mwanza napapenda sana, napapenda sana Mwanza. Mimi mara nyingi naishi Mwanza na kaa Dar kifamilia kwa sababu ya watoto wangu. Lakini Mwanza ndipo nilipozaliwa H Baba. Nimezaliwa Mabatini, Mtokenge, kwenye ule mto ndo nimezaliwa mimi. Nimezaliwa hospitali ya Bugando, nimekulia Mabatini, nimelelewa Mabatini, sanaa yangu imeanzia Mabatini, utundu wangu Mabatini, michezo yote kuanzia kucheza mpira, kuvunja rekodi ya dunia imetokea Mabatini. Kwa hiyo kuvunja rekodi ya dunia ni kitu kingine ambacho watu wengi wanashindwa kuelewa. Kwa hiyo mwenye rekodi ya dunia ni H Baba.
Rekodi ya namna gani?
Mimi ndo na rekodi ya dunia, yani ndo msanii mwenye vipaji vingi kuliko msanii yote duniani. Kwa hiyo kama yupo kuna mtu unahisi yupo, niletee au nitajie, sababu wazungu wenyewe wamechemka. Niliwaambia nileteeni mtu wenu ambaye mnahisi ana zaidi ya vipaji ambavyo mimi nilivyo navyo. Wakachemka, kwa sababu njoo kwa evidence, usiseme tu mdomoni kwa sababu mimi ni Mtanzania tutachukulia na poa. Ila mimi ningekuwa sio Mtanzania, ningekuwa natokea Marekani huko sasa hivi mnanisoma kwenye kitabu ama tunazungumzia vitu vingine. Lakini kwa sababu ni H Baba, hata hawezi kusema bana kweli, au waandishi wakaungana, jamani, hem tulifuatie hili ni sahihi kweli. Watu wanayumba, wanajiumbisha kwa sababu ya ubinafsi wa watu kutokuweka historia za watu ambao wamefanya makubwa kwenye nchi hii ya Tanzania. Kwa tusifate historia fake, kuna historia OG za watu hamtaki kuzifuatilia na kuziweka kwenye misingi bora ili watu wengine wasome na wajue. Nimesema nimeweka rekodi ya dunia, hakuna yoyote ambaye ameweza kuweka rekodi hii. Sasa kwa nini wasinifuate mimi wakaniuliza? Kwa nini wasifikishe dunia nzima mpaka mimi nijipiganie mwenyewe? Sababu nimeona hakuna mtu. Sasa lakini watu hawaulizi kwa nini. Na mimi nimeona sioni mtu ambaye ana rekodi yangu. Kwa hiyo sana hisi itakuwa ni kila mwaka nakuwa tu kwenye rekodi, na naandaa tuzo zangu za kujipatia mwenyewe, kwa sababu naona nijipe tuzo ya dunia kwa sababu sina mpinzani kabisa kabisa. Kwa hiyo ndio msanii mwenye vipaji vingi kuliko msanii yoyote. Hilo ni la kwanza. Namshukuru Mungu, namshukuru mama yangu.
Kwa hiyo ni jambo kubwa, namshukuru babangu, nashukuru familia nzima kwa sababu walinipa nafasi ya kujifunza kila kitu. Yeah.
Sawa, siku za hivi karibuni H Baba umeachia EP yako. Cha kushangaza ina nyimbo 12. Kwa wasanii wengine hiyo ni album kabisa. Mapokezi ya album yakoje, lakini kwa nini uliamua kuweka nyimbo 12?
Mimi ni mzee wa kuvunja rekodi. Naitwa mzee wa kuvunja rekodi. Nishavunja rekodi nyingine. EP yangu ndo EP yenye nyimbo nyingi tayari. Ila sikutoa EP kwa sababu ya kushindana na mtu. Nimetoa EP kwa sababu niliona Diamond Platnumz katoa EP yake ya 4, nilipenda alichokifanya. Yaani nilipenda. Unajua hata kama ukiwa mkubwa inabidi ujifunze kwa mdogo. Na huwezi kuwa mkubwa bila kuwepo mdogo. Kwa respect sana kwa ndugu yangu Nasibu Abdul Diamond Platnumz kwa alichokifanya. EP yake ni bora sana. EP ya 4 ni namba 1. EP yangu mimi namba 2. Yani ya kwangu ni namba 2. EP namba 1 ni EP ya 4 ya Diamond Platnumz. EP namba 2 ni Dukuduku ya H Baba. Kwa sababu unaambiwa kitu kimoja. Mwenzio akiupiga mwingi kubali, sema umeupiga mwingi. Diamond kaupiga mwingi, inabidi tuseme wote kaupiga mwingi. Usikatae ukweli, ukaanza kubishana na ukweli kufanya uwe uongo. Hata kwa Mungu haipendezi.
Sawa. Tubaki hapo kwenye EP. Ulikuwa unasubiri wazo la wewe kuweka nyimbo 12 kwenye EP yako. Ulikuwa unasubiri Diamond aweke baada ya kutoa EP yake ukaamua uongeze 2, au wewe hilo wazo ulikuwa nalo before?
Hapana, mimi hata nilikuwa sina wazo la EP kabisa. Lakini nilipoona EP ya Diamond akani-inspire kidogo na mimi mwenyewe nikaanza kukimbia mbio. Yani pepe bana, jamaa kafanya kitu kizuri sana. EP yake kali, ngoma zote 10 kali, yani kajipanga. Acha na mimi nichukue vigoma vyangu niviweke hapa na mimi EP yangu iende, sababu ngoma ninazo. Kwa nini sasa nisitoe? Pia na kuna watu walisema H Baba sasa hivi hawezi kutoa ngoma. Kwa mimi nikataka kuonyesha sio kutoa ngoma. Nikatoa ngoma 12, yani EP moja kwa moja. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu na ni jambo la kujishukuru mimi pia, na jambo la kushukuru maamuzi yangu, kwa sababu maamuzi yangu yametokana na baada ya kujifunza jambo kupitia Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, mwanadamu unatakiwa ujifunze, na ukizidiwa unatakiwa useme nimezidiwa. Diamond kaupiga mwingi, unasema umeupiga mwingi baba. Ubinafsi hautakiwi, ndio tatizo na ndio chanzo cha sanaa yetu inayumba. Mtu akiwa anafanya jambo zuri, sema umefanya vizuri. Akiwa anakosea, mwambie umekosea.
H Baba, tulizoea kukuona una ukaribu mkubwa sana na Harmonize. Umekuwa ukimsupport sana muda mrefu sana mpaka baadhi ya watu wakafikia hatua ya kukuita chawa. Ingawa mimi sisadiki hicho kitu. Saizi hauonekani kuwa na ukaribu na Harmonize. Tunaona umeanza kusupport upande wa pili Wasafi, unamsupport Diamond, unamsupport Zuchu, unasupport Wasafi. Nini kimetokea na kwa nini unasupport watu wa Wasafi na hatuoni support yoyote kwa Harmonize?
Mpangaji adumu kwenye nyumba, sababu nyumba si ya kwake.
Unamaanisha nini?
Konde Gang sio ya kwangu. Konde Gang ni ya Harmonize. Sasa kama ni ya Harmonize, mimi niliishi kama brother ambaye nilianza kumsupport kipindi ambacho alikuwa anahitaji kusimama baada ya matatizo yake. Kwa hiyo kafikia hatua akasimama vizuri, ana uwezo wa kusimama vizuri na kujiendeleza vizuri. Mimi nimerudi kwa mambo yangu. Kwa kama kuna watu wamechukia hilo, nawapa pole. Kwa sababu mimi si kwamba nilitakiwa niishi milele pale ambapo nilipokuwepo. Nilienda kwa kumsupport na nyinyi wenyewe mlikuwa mnanitukana. Wakati naenda kumsupport Harmonize, wao wenyewe mashabiki walikuwa wananitukana mimi. Lakini nimetoka tena wananitukana tena. Sasa nimfuate nani? Kwa mimi kikubwa ni kwamba nilikuwa naye, tumefanya kazi, imefikia hatua H anataka kusimama kama H. Nirudi kwenye shughuli zangu, sababu na biashara zangu na mambo yangu pia. Nikarudi. Kwa kurudi kwangu mimi, sasa watu eti wanataka mimi sasa niwe kila kitu nifanye chakula nilipokuwepo. Si sahihi. Kama kuna watu wanafanya vizuri, nasema wanafanya vizuri. Kama mtu afanye vizuri, nitasema afanye vizuri. Sasa hivi unaona kabisa ni kwa uwazi, unaona na mapana, unaona Zuchu anafanya vizuri. Afu Zuchu sio kufanya vizuri, mimi mwenyewe nampenda kwanza.
Yaani mbali na kufanya vizuri kwanza, mimi mwenyewe nampenda Zuchu, yaani nampenda kweli kweli.
Unampenda kimapenzi?
Yaani sio kimapenzi. Yaani angekuwa mtu hajatoa mahari au anataka kumuoa, mimi Zuchu kiukweli kabisa nampenda yule binti kwa kweli, ila nimetaimiwa kidogo na bwana Simba. Lakini kiukweli kabisa mimi Zuchu nampenda kweli kweli. Kwanza mwanadada ni mstaarabu, mvumilivu, sio mtu wa maneno mengi, anaimba sana mpaka anakera, ni mwimbaji mzuri. Mama yake alikuwa mwimbaji mzuri, binti ana busara. Kuna nini kwa sisi watoto wa Kiislamu lile ni jambo la heri. Yaani ukipata binti wa vile ni jambo la heri kabisa. Unashukuru na Mungu asema alhamdulillah, unatulia na kutulia. Kwa nimetaimiwa, ndio maana naumia. Yaani hata nikiona picha ya Diamond na Zuchu hivi naumiaga sana. Yaani tamani pale ndo ningekuwa mimi. Yaani sio bwana Nasibu. Kwa nampenda Zuchu, napenda anavyoimba, afu ni shabiki yake pia. Yaani ni shabiki pia alafu nampenda pia. Kwa hiyo ni kwamba kuna kitu kinaitwa mapenzi kutoka moyoni. Mimi silazimishwagi na mtu, wala mimi sinunuliki. Mtu asije kwamba eti fulani ananunuliwa, mimi sinunuliki baba. Namkubali Zuchu, namkubali Diamond Platnumz kwa kazi zake na ngoma zake, kwa sababu ya EP aliyotoa ya 4 imeninyoosha, nimenyooka. Zuchu namkubali, binti anaimba. Kwa watu hawakutaka nikubali hawa watu eti kwa sababu yao wao binafsi. Hivi niulize, akaunti yangu ya Instagram ni ya nani?
Ya kwako
Si ni ya kwangu? Maamuzi anayotakiwa kufanya ni nani?
wewe.
Sasa kama ni mimi, kwa nini nipangiwe na watu? Sababu huyu anakuja kukupangia na yeye ana akaunti yake, hujamfuata kwenda kumpangia, lakini anakufuata wewe kuja kukupangia. Unanipangia nini sasa?
Sawa. Watu kinachowashangaza ni kitu kimoja. Wewe baada ya kuondoka kwa Harmonize, mara kwanza uliwa unfollow wote, ukawafollow upya, follow upya, lakini baadaye tena umewa unfollow, umefollow watu wengine, ndugu zako akina Harmonize hujawafollow tena. Watu wanahisi kuna ugomvi kati ya Harmonize na H Baba ulitokea. Tuweke wazi.
Mimi nadhani watu bado hawajaelewa kitu kimoja. H Baba ni H Baba. Harmonize ni Harmonize, atabakia kwa Harmonize, na H Baba atabakia kwa H Baba. Wale mkuta H Baba wataendelea kumheshimu kama H Baba, sababu mimi nimekutwa na watu wengi wananiheshimu na bado tutaendelea kuheshimiana na watu ambao wananiheshimu. Na mheshimu mdogo wangu kwa harakati zake na maisha yake binafsi. Lakini mimi si kwamba eti yani sina tatizo na mtu na nini, mimi sina tatizo na mtu. Ni maamuzi yangu mwenyewe. Kwa sababu yule ni Harmonize, mimi ni H Baba. Akiamua kufanya maamuzi yake, mimi sitaki nimuingilie, au mimi nikiamua kufanya maamuzi yangu, siwezi mimi. Mimi nakaa na mtu kwa nidhamu na heshima siku zote. Yaani ukiona mimi nimekaa na mtu tunaheshimiana, unajua ananiheshimu na mimi namheshimu. Wasukuma tuna kitu kimoja kinaitwa hatupendagi dharau. Yaani wewe kwenye maisha yako yote usije kumchezea Msukuma kwenye kitu kinaitwa dharau, wala si pesa, wala si kitu chochote, sababu Msukuma yeye hana muda na hizo pesa zako, wala hana muda na mali zako, sababu hizo mali ni zako, pesa ni zako. Kwa sababu Msukuma hizo mbwembwe huwa hana. Yeye anachotaka ni nidhamu, tuheshimiane. Mahala popote ambapo hakuna heshima wala nidhamu, si mahala pa Msukuma utamkuta tena akikaa. Huwa anaamua kukaa pembeni, anafanya mambo mengine. Sasa yule ni mdogo wangu, hakuna tatizo. Lakini kwenye maisha kuna kitu lazima ujifunze. Huyu bwana nimekaa naye kwa muda gani? Kapambana na mimi kiasi gani? Vita yake je, ilikuwa ya kiasi gani? Ananiheshimu, unakuta mtu anakuheshimu. Yaani mimi ni mkubwa kwake lakini namheshimu. Kwa inapofikia mahara unaona kabisa sehemu kwamba unaona kabisa ni ile kwa mbona mambo tofauti? Kwa nini? Mbona kuna vitu vingi haviko sawa? Kwa nini? Kwa nini yani kama watu tunachukuliana poa hivi? Kwa nini? Basi inatosha. Acha niendeleze kufanya mambo yangu, kwa sababu mimi naweza nikaingia da na milioni 20 na ikaisha yote, kwa sababu nilikuwa nafanya kitu. Unajua kushindana na Simba ni kazi sana. Kwa hiyo lazima upambane ukiwa na hela. Kushanisoma, huwezi kupambana na Simba una hela, utafeli.
Sababu Simba ana hela mpaka ajielewe. Kwa unapotaka kupambana naye wewe unajitutumua na vihela vyako vile vidogo vidogo vinakata. Narudi Mwanza. Nachukua tena mzigo. Narudi tena Dar. Ndio maana nisikitika kuona kuna jamaa mmoja anatoka Kigoma. Na sidhani kama sasa ni mtu wa Kigoma kwa sababu tabia yake na nidhamu aliyoionyesha si vyema. Kwa sababu aliongea vitu ambavyo hata alikuwa hajui hata anachokizungumza ni nini. Mtakuja kusema eti oh, H Baba aliomba kodi sijui milioni 2. Mimi niombe kodi ya milioni 2 kwa nani?
Mwijaku ameongea hivyo
Ndio narudi sasa. Mimi niombe kodi ya milioni 2 kwa nani?
kwa Harmonize.
Sasa huo mfano niliokupa mimi ni mfano hai. Naweza kutoka Mwanza na milioni 20 na ikakata. Achana anasema milioni 2. Milioni 20 na ikakata ndani ya miezi 6. Nikarudi tena na nikachukua ingine. Ikakata.
Hiyo inakata kwa matumizi yako binafsi au kuna vitu gani ambavyo unakuwa unavifanya ukiwa uko Dar?
Okay. Kwenye maisha kuna matumizi yako binafsi na matumizi ya watu wengine binafsi. Kwa mimi nilikuwa napambana vita ambao ni kubwa, ambao vita inahitaji pesa, sio maneno. Shansoma. Ukiona jambo lolote linalohitaji pesa, ujue pesa ndio ambayo ndio inahitajika mbele, sio maneno. Kwa nilikuwa najaribu kumbalance ndugu yangu kwenye vitu vingi.
Ndugu yako Harmonize,
Kwenye vitu vingi. Kwanza kabisa nilikuwa sitaki aonewe na mtu yote. Kwa nilijivika mimi lile shuka nikaanza kutukanwa mimi kila kitu, sio yeye tena. Kama unakumbuka miaka miwili iliyopita nilikuwa natukanwa sana. Wakati natukanwa mimi, huyo jamaa kutoka Kigoma hakuwepo.
kabla hujafika mbali, unataka umaanishe kwamba ulikuwa unatumia pesa yako binafsi kwa ajili ya kumtetea Harmonize?
Sio kumtetea. Kuna kumtetea mtu na kuishi na mtu kama mdogo wako. Unajua unaposikia kaka wa mziki, inakwamba mimi najua vitu vingi. Kujua vitu vingi nafahamu mpaka njia, mpaka misingi yake. Ushanisoma. Jiji la Dar es Salaam ni jiji expensive sana kwenye maisha. Huwezi kuishi Dar afu ukasema mtu akakwambia huna hela. Ushanisoma, labda uwe mwigizaji wa maisha. Ndio maana nikakwambia kitu kimoja hivi. Ukiwa Dar ukiwa huna hela, huwezi kuishi, utakuwa mwigizaji wa maisha, unasindikiza wenzio. Sasa mimi sikutaka kuishi hivyo. Ndio maana ulikuwa napambana, yani najipigania, nampigania mpaka kieleweke na kikaeleweka. Huyo akigoma hakuwepo
Mwijaku,
kwenye vita, sikuwahi kumuona. Mimi nimekuja kumuona kwenye raha, kwenye shida mimi sikumuona. Wakati tunapambana kwenye shida mimi sikumuona. Lakini nikaja kumuona ndio mtu ambaye anatoa kauli sio nzuri, anaizungumzia familia yangu, anaingiza yani kwenye kitu. Mimi fanya yote, usiingize familia yangu kwenye vitu vya kipumbavu. Mimi na mapungufu yangu yote ya kibinadamu kama mwanadamu, lakini siwezi kuingiza familia yangu kwenye mambo ya kijinga hata siku moja. Kwa nataka nimwambie, heshimu familia za watu na usirudie tena, na iwe mwanzo na mwisho. Usiingize familia yangu kwa mambo yako ya kijinga. Kama unataka kwenda kumzungumzia Harmonize katika engo yako ama kumzungumzia H Baba, ungemzungumzia H Baba unavyojisikia. Usiingize watoto wangu kwenye upuuzi. Usiingize familia yangu kwenye upumbavu. Unaposema alikuwa na eti anaomba ada za watoto wake. Mimi mwanangu yuko darasa la 3.
H Baba anaomba ada kwa Harmonize ili kwa ajili ya watoto. Ilikuwa inakuumiza kwa kiasi gani hiyo kauli?
Sio kuniumiza, aliongea mara moja ndio namjibu. Asirudie tena. Na akitaka kujifunza maisha akajifunze kwa wazazi wake waliomzaa. Usiingize familia kwenye mambo ya kipumbavu. Na usiingize upuuzi kwenye mambo ya kipumbavu. Huwezi kuwa msomi alafu huna nidhamu na familia za wenzio. Mimi na mapungufu yangu yote ya kibinadamu, siwezi kuingiza familia ya mtu kwenye mambo yangu. Hata kwenye kumsema mtu siwezi kuingiza familia yake, nitamsema yeye, sio familia yake. Kwa hiyo unapomsema H Baba, mseme H Baba, usiingize familia. Kwa sababu unapomsema mtoto wa mwenzio, na wewe una mtoto pia. Labda kama sio wa kwako, ndio maana hauumii. Unajua kuna mtu anaweza kuwa tu anaishi ndani na mtoto sio wa kwake, kwa hiyo hana uchungu. Labda unalelea tu wenzio. Ndio maana unakuwa huna uchungu na familia zingine. Mimi wale ni watoto wangu, wale mimi ni damu yangu. Sijawahi kulipiwa na mtu hata shilingi 100. Na sijawahi kutolewa na mtu hata shilingi 100. Mbona nilizopoteza mimi yeye hakuzizungumza? Kwa nini azungumze uongo? Mimi nipewe hela na nani? Mimi nimesimama mimi nimesimama kwa mapambano na Harmonize kama Harmonize. Sio pesa za Harmonize. Ingekuwa ni pesa ningekuwepo mpaka sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi ndiye ana hela. Yeye aende safari achukue nafasi yangu. Mimi zile hela sizitaki. Kwa sababu yeye alihisi labda ile nafasi, labda mimi nikiwa naongea huwa nalipo pesa nyingi kwa akili yake yeye. Ndio maana akaenda kukurupuka, sijui alikaa na nani, wakadanganyana eti nenda kamseme hivi, ukimsema hivi ndio tunamshusha. Huwezi kunishusha katika hiyo engo mzee baba. Na hata elimu yako na wasiwasi nayo. Na hivyo vyeti bado kuna degree na degree.
Degree 2.
Ushaelewa? Hata hizo degree zake hizo na wasiwasi nazo bado. Pia huwezi kuwa msomi afu akili zako za kitoto. Huwezi kupewa cheti chochote akili zako bado. Hakuna familia ambayo inaenda kuzungumzia familia nyingine hata siku moja. Yeye ana mke na watoto. Mimi nilishawahi kuoa kabla yake. Ile ni familia yangu, wale ni watoto wangu wa ndani ya ndoa, sio wa nje ya ndoa. Unaingiza utoto kwa familia ya mtu. Unaingiza wanangu kwenye upuuzi wako wewe. Tuheshimu familia za watu. Tuheshimu sana. Mimi na mapungufu yangu kama binadamu, huwezi kunikuta hata siku moja, hata nikimzungumzia tu mke wangu. Tushaachana, lakini kumzungumzia siwezi kumzungumzia sababu namuheshimu. Namuheshimu sana kwa sababu kanizalia watoto. Leo mimi naitwa baba. Ni heshima. Wangapi wanaacha kuzaa? Wangapi wanakataa kuzaa? Mwanamke anayeamua kukuzalia na kuheshimu. Sasa kama mimi naheshimika kwenye familia yangu, wewe unataka kushusha heshima yangu ipi? Kama mimi nilipewa milioni 2, sijui nilipewa sijui milioni 2, sijui kwa sababu ya nyumba kukaa. Nyumba gani mimi nilikuwa nakaa da?
Watu hawaelewi.
Sasa angewajibu sasa watu, hiyo kodi niliyopewa nilienda kupanga wapi? Mbengo ulishakuja tunakutana mimi na wewe. Lini umenikuta mimi nakaa kwangu?
Sijawahi kukuta.
Kwa sababu nilikuwa naishi kwenye vita. Mwanaume akiwa vitani anajitambua mwenyewe, anajua niko vitani. Sitakiwi mtu ajue ninapokaa mimi ni wapi. Sasa hiyo kodi inaenda kulipa nyumba gani? Kwa sababu yake zungumza Dar es Salaam, Dar es Salaam mimi na nyumba. Labda tu nimwambie tu akilijua na analijua na analitambua. Nyumba ninayo. Sio nyumba matangazo, ni nyumba yangu mimi, haimuhusu mtu yoyote. Kwa hiyo kama kapanga salasala kule juu mlimani, asilaumu watu. Angejenga, ajifunze. Usizungumze kitu ambacho hukijui. Kwa mimi nilisikitika kuona mwanaume ambaye ni msomi anasema ana degree 2. Mimi nikasema hizo ni degree kwa sababu ni mtu ambaye hujitambui. Shule yako ni ipi? Umesomea nini? Kwa nini maana ya elimu? Unajua kuna watu wamemaliza vyuo wanapewa vyeti lakini hawajui nini maana ya elimu. Elimu ni nini? Ulishaambiwa pale chini elimu ni ufunguo wa maisha. Maisha ni yapi? Si mimi na maisha yangu. Sasa nahitaji nini? Kama Mwanza natembea nakutana sasa na wapangaji wangu, baba mwenye nyumba, inatosha. Ndio elimu niliyoipata mimi kwenye maisha yangu binafsi. Elimu ipi sasa? Kwa usikae kila siku watu wakuuliza hili swali, mimi na degree 2. Unaongea nini? Kwa usomi upi ambao huna nidhamu na familia za wenzio?
Ukimsema H Baba, mseme H Baba, usizungumzie watoto wangu mimi. Watoto ni malaika bado. Usiweke kwenye mambo ya kipumbavu. Kwa mimi nilisikitishwa sana kwa yeye na aliyemtuma kuja kuzungumza. Nataka niwaambie kuanzia leo mmelaaniwa tayari.
Aliyemtuma Mwijaku amwongelee vibaya H Baba amelaaniwa.
Aliyemtuma na yeye mwenyewe kuanzia leo wameshalaaniwa tayari.
Mwijaku na mtu aliyemtuma wote wamelaaniwa.
Kwa sababu watoto ni malaika. Mtoto azungumzwi, mtoto asemewi vibaya. Mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Baba mwenzio ni baba yako, mama mwenzio ni mama yako. Usimseme mtoto mwenzie vibaya kabla hujaangalia wewe kwako. Ndio maana kuna mtu anakuambia mtoto wa fulani malaya, wa kwako unajua atakuja kuwa nani. Kwa hiyo laana sio mimi nimetoa, imetoka kwa watoto wangu. Kwa sababu wanajua baba anavyohangaika kuhusu ada zao, walikuwa wanajua baba anahangaika kuhusu pesa zao. Mimi swala la mama yao hata akizungumza vipi, huwa naangalia tu afu nacheka. Hata juzi nimeona sijui anaongea kwenye interview moja anahojiwa, lakini mimi nilisikitika. Ameongea vitu baadaye akaniambia, bana, ngoja nikwambie tu kweli, sikuwa niko poa, waliniita, niko tayari, niko sehemu, nimesha kunywa tayari, kwa nilikuwa naongea tu vitu hata sijui, naomba unisamee.
Na ameisha.
Mimi siwezi kuzungumzia familia yangu hata siku moja. Yaani mimi si nikwambieje, mimi na mapungufu yangu ya kibinadamu kama binadamu, lakini sina mapungufu ya kuhusu familia yangu kuizungumzia vibaya au kuzungumzia familia ya mtu mwingine. Mimi nikimsema Nasibu huwa namsema Nasibu, simuingizi Mama Dangote. Hata nikisema namsema Harmonize, kama nitamsema Harmonize namsema Harmonize, siwezi kumuingiza mzazi wake ama watoto wake. Umenisoma? Hata nikiwa namzungumzia huyo msanii kutoka huyo chawa wa Kigoma, siwezi kumzungumzia yeye na familia yake, nitamzungumzia yeye. Watoto wake wanakuhusu nini? Familia yake inakuhusu nini? Familia haihusiki kwenye haya mambo.
Sawa.
Kwa hiyo mimi hapo ndipo niliposikitika kuona msomi anaenda kuongea vitu ambavyo havipo. Nataka nimwambie leo, wakati yeye anatafuta nyumba ya kukaa Salasala, awaambie watu ukweli, nani alimuongezea kodi? Unajua vitu vingine mimi wanakaa tu kimya kwa sababu ya kumwangalia mtu ambaye najua si vyema kuzungumza, ila inapobidi mtu kama anataka kukuongelea vibaya inabidi na wewe umjibu.
Mwijaku alivyokuwa anatafuta nyumba Salasala, nani alimuongezea kodi?
Kuna picha moja kama uliona tumepiga mimi na yeye tukiwa ofisini kwao pale nje. Ukiangalia mimi mfuko wangu utauona ulikuwa umetuna. Nienda kumpunguzia hela kwa sababu ya kodi. Umenisoma?
Ulimpa hela Mwijaku kwa sababu ya kodi.
Yes, nilimuongezea akalipe kodi.
Kiasi gani?
Anajua yeye ndiye atakiwa aje awaambie watu. Sababu yeye alisema mimi nimepewa, mimi nasema sasa mimi nilimpa yeye. Alafu yeye huyo aliyesema mimi kanipa, aje aseme. Yes, alisema na kingine tena kwamba eti anaulizwa eti kwa hiyo H Baba pale Konde Gang alikuwa kama nani? Alikuwa kama mtu tu wa kawaida ambaye tu anasubiri kula. Msukuma anasubiri kula. Mimi na njaa nitoe wapi? Mimi Dar es Salaam nimeishi miaka 20. Yeye bado yuko huko, hajui mzee baba. Mimi nimeenda kwenye mapambano da bado mdogo sana. Utaniambia mimi habari za kula? Chakula ni cha kuzungumza. Kwa Msukuma, chakula ni nini? Kwa hiyo mimi kumbe nilichokuwa nakifanya chote kilikuwa hakionekani. Kumbe thamani yangu na yale nilokuwa nafanya si lolote, si chochote. Kwa hiyo namshukuru Mungu kuniambia mapema, hebu fanya mambo yako. Kumbe hata ningehangaika mpaka hatua ya mwisho labda ningekuja kudhalilika. Sababu kama leo mtu ananiambia mimi pale sasa nilikuwa nafuata chakula, chakula kipi? Nani anapika pale kwao? Kuna mpishi? Ndio nataka nimuulize yeye. Harmonize ni mpishi? Sasa chakula anayepika nani ili mimi nile? Unajua vitu vingine tu sasa tunaangalia hivi vitu, sio kuzungumza tu. Usizungumze kufurahisha watu, usizungumze imradi watu wakuone na wewe na umezungumza. Zungumza point. Usizungumze kama sio msomi.
Elimu yako itumie vizuri sana kwenye kuzungumza. Chunga ulimi wako kwenye matamshi.